Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi cha leo. Utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko. Na tunaendelea katika mfululizo wetu wa kujifunza kuhusu uzazi wa mpango. Tunaangalia njia mbalimbali. Na siku ya leo tunakwenda kuangalia kitanzi chenye kichocheo kimoja ambacho huwa kinaitwa levonorgestrel. Sasa inabidi nikwambie kwamba huwa pia kuna kitanzi chenye ambacho kinakuwa na shaba ambacho huwa kinatumiwa kwa miaka 12, lakini hiki tunachokizungumzia siku ya leo ni kitanzi chenye kichocheo kimoja ambacho huwa kinadumu kama kwa miaka 5 hivi. Kwa hiyo kama ungependa kutumia kitanzi cha muda mrefu, kitanzi chenye shaba huwa ni kizuri na kinafaa. Lakini kama pia utapenda kutumia kitanzi hichi chenye kichocheo ni vizuri, na ndio tunajifunza siku ya leo. Tutaangalia kitanzi hiki ni nini, tutaangalia ufanisi wake ni kiasi gani, athari zake, faida na hasara zake, nani anaweza kutumia na nani hawezi kutumia, na lini aanze kutumia kitanzi hichi kama unahitaji, jinsi ya kukiweka, namna kinavyowekwa, na pia tutaangalia maelezo maalum baada ya kuwekewa hichi kitanzi, lakini pia utakapotaka kukiondoa itafanyikaje, na mwishowe tutamalizia kuangalia mambo muhimu kabisa ambayo kila mtu anapaswa kukifahamu. Sasa tuende kuanza moja kwa moja, kitanzi hiki ni nini? Kitanzi hiki chenye kichocheo kimoja, hii levonorgestrel ni nini? Sasa kitanzi hichi ni kiplastiki chenye umbo kama T hivi, ambacho hutoa kiasi kidogo sana cha kichocheo cha levonorgestrel kila siku, na maana kinakuwa kimewekwa pale na kila siku kinakuwa kinatoa kichocheo na kinawekwa kwenye mji wa mimba. Sasa levonorgestrel ni progestini tu ya kawaida inayotumika sana kwenye vipandikizi kama vipandikizi, lakini pia na vidonge vya kumeza kuzuia mimba. Kwa hiyo ni progestini ya kawaida tu. Sasa mtoa huduma wa afya aliyepata mafunzo kabisa anaingiza hicho kitanzi kwenye kizazi cha mwanamke kupitia kwenye ukeni na kwenye shingo ya uzazi. Pia kinajulikana kama kitanzi chenye kichocheo kimoja ambacho watu wengi wanaita hivyo. Kimsingi kinafanya kazi kwa kuzuia ukuaji wa tabaka la ndani la uterasi, ile endometria inazuiwa kukua, kwa hiyo hata kama ukipata ujauzito hauwezi kujipandikiza. Ndio kazi yake kubwa sana, kitanzi hichi chenye kichocheo kimoja. Sasa kitanzi hichi unapokuwa umewekewa kina ufanisi kiasi gani? Ni moja ya njia zenye ufanisi mkubwa sana na wa muda mrefu. Unakuta kwamba kinapofanya kazi vizuri, chini ya mimba moja hutokea kwa wanawake 100 wanaotumia kitanzi kwa ule mwaka wa kwanza. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ni kama wanawake wawili hivi kwa watu 1000. Inamaanisha kwamba kuna wanawake 998 kati ya 1000 ambao hawatapata mimba kama watatumia kitanzi hichi chenye kichocheo kimoja. Kwa hiyo kinafanya kazi vizuri sana na kimethibitishwa kutumika kwa muda wa miaka 5. Na ukikiondoa tu basi unapata ujauzito bila kuchelewa. Twende kuangalia athari zake kidogo. Ukishakubali kufanyiwa kuwekewa kitanzi hiki, una athari za kitanzi chenye kichocheo kimoja. Mabadiliko ya mpangilio wa hedhi yanaweza katokea, ukapata hedhi, ukawa upati hedhi, labda unapata hedhi kidogo, labda hedhi ya mara chache au isiyotabirika. Yanaweza katokea hayo ukiwekewa kwa mara ya kwanza. Lakini pia unaweza ukapata chunusi, maumivu ya kichwa, kujaa na maumivu ya matiti, kichefuchefu, kuongezeka uzito kidogo, wengine wanaweza kupata kizunguzungu na matatizo mengine madogo madogo. Sasa inabidi ujue kwamba mabadiliko haya ya hedhi ni ya kawaida, Ni ya kawaida na wala si dalili ya ugonjwa. Kawaida yanaanza kupungua baada ya miezi michache ya mwanzo baada ya kuwekewa hichi kitanzi. Inaweza kurudi, unaweza kurudi wewe mwenyewe kwa daktari kama unahisi kwamba madhara haya yanakusumbua sana na atakupa msaada. Sasa zipi faida za kutumia za kiafya? Ukitumia kitanzi hiki inasaidia kuzuia mimba, lakini kwa sababu pia kuna watu wengine wakitumia hawapati damu sana, hawapati damu ile ya hedhi. Kama una upungufu wa damu, basi unajikuta kwamba inapunguza anemia pamoja na upungufu wa madini kwa sababu hautoki damu nyingi. Lakini pia inapunguza uwezekano wa wewe kupata ugonjwa wa uvimbe wa nyonga. Wakati mwingine kwa baadhi ya kina dada wakiwekewa hichi kitanzi, kama walikuwa wanapata maumivu wakati wa hedhi, basi yanapungua. Sasa hakuna hasara yoyote inayofahamika ya kutumia njia hii, kwa hiyo unaweza ukaitumia, lakini kwa nadra sana wakati mtaalamu anapokuwa anaingiza au anaweka kile kitanzi kwenye uterasi, kile kifaa kinachotumika kuwekea pale kinaweza kikapitiliza kwa bahati mbaya kikatoboa ukuta wa uterasi, lakini hii huwa inapona yenyewe tu, kwa hiyo huwa sio ajabu, lakini pia inatokea kwa nadra sana, kama mtu anayeweka amefunzwa vizuri. Sasa nani hawezi kutumia kitanzi chenye kichocheo kimoja? Ni nani ambaye hawezi kabisa? Kwa kawaida mwanamke aliyejifungua ndani ya masaa 48 yakiwa yamekwisha hapaswi kuwekewa. Inamaanisha kwamba inabidi uwekewe hichi kitanzi kabla masaa 48 hajapita baada ya kujifungua, lakini pia baada ya masaa 48 mpaka wiki 4 haupaswi kuwekewa hapa, hauruhusiwi. Baada ya wiki 4 unaweza kuruhusiwa kuwekewa. Kwa hiyo masaa kuwekewa kabla ya masaa 48 hajafika baada ya kujifungua, au subiri mpaka wiki 4 zipite ndio uwekewe.
kwa sababu ukiwekewa katikati hapo unaweza ukapata maambukizi. Lakini pia kama una tatizo la kuganda damu kwenye vena za miguu au mapafu, ni vizuri hautawekewa hii. Kama una ugonjwa wa ini hautawekewa hii. Kama umewahi kuwa au unayo saratani ya matiti hautawekewa kitanzi hiki chenye kichocheo kimoja, kwa sababu kinaweza kikaongeza tatizo. Sasa lini uanze kutumia kitanzi hiki? Yaani kama umeamua kwamba unatakiwa uwekewe kitanzi hiki chenye kichocheo kimoja, ni lini ambapo unaweza kuwekewa? Kwa mara nyingi mwanamke anaweza kuanza kutumia kitanzi chenye kichocheo kimoja wakati wowote kama kutakuwa na uhakika kuwa kutosha kabisa kwamba hana mimba. Kama mtoa huduma wa afya hatakuwa na uhakika kuwa mwanamke hana ujauzito, atapaswa kupewa njia mbadala mpaka pale utakapokuwa na uhakika kwamba hauna ujauzito. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba tujue kwamba hauna ujauzito. Kwa hiyo kama hatujui, tutakupatia njia nyingine utumie kwa mbadala mpaka tutakapokuwa tuna uhakika. Sasa kitanzi hiki kinawekwaje? Kwa sababu inabidi ujue kwanza jinsi kinavyowekwa ili uweze kwanza, kabla ya kuweka kitanzi inabidi uelewe kwamba mtaalamu ni lazima akuelekeze utaratibu wa kukiweka hichi kitanzi. Atakuonyesha speculum, tenaculum na kitanzi chenyewe na kifaa cha kuingizia ili ukielewe. Atakueleza kuwa utajisikia vibaya au misuli itakakamaa wakati wa kukiweka, na kuwa hili ni jambo la kutarajiwa tu. Atakuomba umwambie wakati wowote utakapojisikia maumivu au vibaya. Wakati mwingine atakupatia ibuprofen, paracetamol au dawa nyingine yoyote kupunguza maumivu dakika 30 kabla ya kuweka hichi kitanzi ili kupunguza kukakamaa kwa misuli na maumivu. Sasa wakati wa kuweka hichi kitanzi, mtoa huduma atakueleza kila kinachoendelea hatua kwa hatua. Atakujulisha kabla ya kuanza hatua ambayo inaweza kusababisha maumivu au mshtuko, na atakuuliza kila wakati kama unasikia maumivu. Sasa utaratibu wa kuweka uko hivi. Mtoa huduma atafanya uchunguzi kwa macho na kisha kuingiza speculum kwenye uke ili kukagua cervix. Anasafisha sehemu ya cervix na uke kutumia dawa ya kuua vijidudu kuhakikisha kwamba panakuwa safi. Anaingiza taratibu tenaculum kupitia speculum ambayo inakuwa imeshaingizwa na kuifunga tenaculum ili kuweza kushikilia vizuri cervix na uterus. Taratibu anapitisha kipima uterus ili kupima urefu au umbali ambapo uterus ilipo, afu baadaye anaingiza hicho kitanzi na kuondoa kifaa cha kuingizia ndani. Sasa baadaye akimaliza anakata zile nyaya ambazo zinakuwa zinaning'inia na kuacha sentimita kama 3 hivi zinakuwa zinaning'inia kwenye mlango wa cervix pale. Baada ya kuweka kitanzi, mwanamke anaruhusiwa kupumzika kwa muda. Sasa kuna maelekezo ambayo utapewa maalum baada ya kuwekewa kitanzi. Cha kwanza utaambiwa kwamba utarajie mkakamao wa misuli na maumivu kwa siku chache baada ya kuwekewa kitanzi. Unaweza kutumia ibuprofen, paracetamol na dawa zingine za kupunguza maumivu ili uendelee kujisikia vizuri. Lakini pia tarajia kupata hedhi au matone matone madogo mara baada ya kuwekewa kitanzi. Hii inaweza kuendelea kwa miezi 3 mpaka 6. Kwa hiyo itegemee. Kama unataka, sasa haitokei kwa kila mtu, lakini unaweza ukaitegemea. Kama unataka, unaweza kuwa unakagua nyaya za hizo kitanzi mara kwa mara, hasa katika miezi ile michache ya mwanzo na baada ya hedhi, ili kuthibitisha kuwa kitanzi hicho bado kipo mahala pake. Zipo sababu za kurudi kituo cha afya, kwamba unaweza unatakiwa urudi kituo cha afya kama umeenda kukagua pale chini na ukakosa kwamba nyaya zile hazipo. Yaani ukiingiza pale kidole unakuta zile nyaya hazipo, hauzishiki, au kama unahisi plastiki fulani hivi imetokeza kwenye shingo ya kizazi pale ya kitanzi imejitokeza, inabidi uende. Lakini kama unahisi pia kwamba una ugonjwa wa uvimbe wa nyonga, ni vizuri ukaenda kumuona daktari. Hii ndio inaitwa PID. Unakuta wakati mwingine unakuwa na maumivu ya tumbo yanayozidi kuongezeka, maumivu wakati wa kufanya ngono, kutoka uchafu usio wa kawaida ukeni, unakuwa una homa mara kwa mara, kuhisi baridi, kichefuchefu na kutapika. Ukiwa na hali hiyo, unaenda kwa daktari na atakusaidia. Lakini pia kama unafikiri kwamba una ujauzito, ni vizuri ukaenda kwa daktari pia. Kwa hiyo hizo ni sababu za kurudi kwa daktari. Sasa labda umekaa kwa miaka yako 2 au 3 ukahisi kwamba sasa nahitaji kupata ujauzito na unahitaji kuondoa kitanzi chako. Unabidi ujue kwamba ukihitaji kuondoa kitanzi chako, mtoa huduma hawezi kukatilia au kuchelewesha mwanamke unapokuwa unahitaji kutolewa kitanzi, bila kujali sababu zako, zinaweza kuwa za kibinafsi au za kiafya, lakini atakutolea kitanzi hicho. Kazi ya kutoa kitanzi kawaida ni rahisi na inaweza kufanyika wakati wowote kabisa. Kabla ya kutoa kitanzi, mtaalamu atakuelekeza kinachotokea wakati wa kukitoa. Mtoa huduma huyo ataingiza spekulum ili kuona shingo ya kizazi cha cervix na zile nyaya ambazo zinaning'inia za kitanzi. Atasafisha vizuri cervix na uke wako kwa kutumia dawa ya kuua vijidudu ile. Dawa zinazokuwepo nyingine, hata iodine inaweza kutumika. Atamuomba mwanamke huyu avute hewa ndani taratibu na kutulia, na aseme kama anajisikia maumivu wakati wa kutoa hichi kitanzi. Kwa kutumia kifaa chembamba ambacho tunaita koleo, ataingiza ndani na atashika zile nyuzi zile zinazoning'inia, basi atavuta taratibu mpaka hicho kitanzi kitoke nje ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo kitakuwa kimeondolewa. Kwa hiyo kuondolewa ni rahisi tu, anaingiza, baadaye anavuta zile nyaya na kinatoka.
Kwa hiyo utakuwa umetolewa na utapata ujauzito. Naomba turekebishe mambo kidogo machache kabla ya kuondoka, kwa sababu kuna imani potofu nyingi sana. Vitanzi mara chache vinaweza kusababisha uvimbe kwenye nyonga ya uzazi kama vitakuwa vimeingizwa kipindi ambacho unaweza kuona maambukizi. Kwa mfano, mtu mwenye maambukizi ya chlamydia au gonorea, gono, anaweza maambukizi hayo yakapandishwa kwenda juu kwa kupata ugonjwa wa nyonga kwa mara chache sana. Haviongezi hatari ya kupata magonjwa ya ngono, haviongezi hatari ya mimba kuharibika wakati mwanamke anaposhika mimba baada ya kitanzi kuondolewa, havisababishi ugumba, havisababishi mtoto kuzaliwa na kasoro, havisababishi saratani yoyote, haviendi kwenye moyo, kwa sababu kuna watu wengine wanasema kwamba vinaweza vikaenda kwenye moyo au kwenye akili, lakini hiyo sio kweli. Havisababishi kukosa raha au maumivu kwa mwanamke wakati anajamiana. Mwisho kabisa tukumbushane mambo muhimu. Mambo muhimu kabisa ambayo unatakiwa yakumbuke tunapomalizia ni kwamba vitanzi hivi vinazuia mimba kwa muda mrefu. Vinafanya kazi kwa miaka 5 na baada ya hapo hakiwezi kuzuia mimba tena, kwa hiyo inabidi ubadilishe uweke kingine. Hauingizwa kwenye kizazi na mtoa huduma aliyepata mafunzo maalum, kinaingizwa pale ndani. Ukikiweka hutaki kufanya lolote, mara kitanzi kikishawekwa hauna haja ya kufanya chochote, wewe unaendelea na hautapata ujauzito. Mabadiliko ya hedhi ni ya kawaida, lakini hayana madhara. Kwa kawaida damu za hedhi huwa ndogo na hutoka kwa siku chache, au unaweza kupata hedhi mara kwa mara kwa siku zisizotabirika kwa muda fulani. Kwa hiyo ni madhara ya kutegemea. Hapo ndo tumefikia mwisho. Kama ungependa kutumia njia hii, hayo ndio ambayo unatakiwa kuyajua. Kama ungependa kujua zaidi na unaona njia hii itakufaa, tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com ukajifunze zaidi pale. Kuna mambo mengi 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 pale yanaeleza na majibu yako yatapata majibu katika tovuti yetu ile. Hiyo ndio tuko tunaangalia kitanzi chenye kichocheo kimoja. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Dr. Emmanuel Mniko. Hii.